ZURA ipo kwa ajili ya kudhibiti huduma za maji na nishati. Tunapozungumzia maji, tunazungumzia moja kwa moja mtoa huduma maji ambaye ni ZAWA, lakini nishati tunajua kwamba tunamzungumzia ZECO, tunazungumzia mafuta ya petrol, lakini vile vile tunazungumzia gesi ya kupikia. Leo hii tupo hapa katika ukaguzi wetu wa kawaida kukagua miundombinu ya maji, lakini tumekutana na changamoto nyingi ikiwemo kwamba baadhi ya miundombinu ya maji, baadhi ya mashine za maji zimetolewa loophole ambayo inasambaza kutoka katika kisima na kupeleka katika matanki.
Tumepita katika vyanzo tofauti tofauti, tumeona kuna vyanzo ambavyo vimewekwa mawe, kwa hivyo mawe hayo hayapati kutolewa na pump hatuwezi kuweka tena. Tumeona pia wananchi wanaenda kufungua na kuweka maji wazi ambayo yanamwagika kwa muda mrefu na kuwapa mifugo yao kama ng'ombe. Kwa hivyo inasababisha kiwango kingi cha maji kimwagike na yasiwafikie wananchi. Lakini tumeona pia maeneo mengine ambayo milango ya kuhifadhia miundombinu hii ya vyanzo vya maji imeng'olewa, mabati yameondolewa na baadhi ya miundombinu mingine imeibiwa.
Tutuze hivi vyanzo vya maji ili tupate huduma nzuri.
Kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi kwamba tushirikiane kuvilinda vyanzo vyetu vya maji ili tupate huduma hii, kwani serikali inawekeza na inatoa gharama nyingi sana katika kuwekeza katika vyanzo vyetu vya maji.
Na tutajitahidi kwamba kuwataka ZAWA kwanza waweze kuimarisha ulinzi katika maeneo haya, lakini vile vile ipo haja sasa kuweka mkazo zaidi katika kupata hati miliki ya maeneo na vyanzo hivi, kwa sababu unapokuwa na hati miliki itakuwezesha wewe kuweza kuzuia zaidi watu wasiingilie. Lakini vile vile nitoe wito pia kwa wananchi kwamba jitihada za serikali zinazofanya katika kuimarisha huduma za maji, ni wajibu wetu kuweza kushirikiana na serikali katika kuhakikisha tunavilinda vyanzo hivi. ZURA sisi tutaendelea kukagua, tutakagua ubora wa maji, lakini tutaendelea kukagua miundombinu ili kufahamu changamoto au ni kwa jinsi gani kwamba huduma inatolewa katika viwango ambavyo vinavyohitajika. Asante.